Kamishna wa kaunti Migori Boaz Cheruiyot amesema kuwa msako wa kuwarejesha shuleni wasichana waliopachikwa mimba wakati wa likizo ndefu kutokana na korona utaendelea hadi katika nchi jirani ya Tanzania ili kuhakikisha kuwa wasichana hao wamerejeshwa shule kuendeleza masomo yao. Huku hayo yakijiri, polisi mjini Eldoret wamewatia mbaroni washukiwa wawili wanaodaiwa kusambaza karatasi zenye ujumbe wa kuchochea na kutishia jamii tofauti katika mtaa wa Kipkaren na maeneo ya karibu. Kamishna wa Uasin Gishu Stephen Kihara amesema uchunguzi unaendelea ili kuwakamata washukiwa wengine. Serikali ya kaunti ya Kilifi kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo imeanzisha operesheni ya kunyunyizia dawa nzige waliovamia kaunti ya Kilifi mwaka jana. Zaidi ya vijana 50 kutoka shirika la NYS wamepewa jukumu hilo katika maeneo husika. Kwingineko, maafisa wa polisi katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kifo cha mzee wa nyumba 10 ambaye mwili wake ulipatikana nyumbani kwake. Dan Kaburu, K24, saa 1.